Sawa kwa watu wote, kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa.
Chama cha Wananchi CUF kimewataka wananchi wa jimbo la Malindi kukiunga mkono chama hicho ili waweze kuleta maendeleo. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara wa jimbo la Malindi uliofanyika katika viwanja vya Mtendeni, ikiwa ni katika kumnadi mgombea ubunge wa jimbo hilo Atia Ali, baadhi ya viongozi wa chama hicho wamesema CUF itafanya kazi ya kuwatetea wananchi wa Zanzibar.
Sasa nawaambia ACT, hiki chama ni chama dume za hiki chama ni chama cha wananchi CUF. Chama hiki kina historia kubwa sana. Kwa hivyo ninawaambia chama hichi sasa hivi kinaongoza uzuri sana, hata kwa mheshimiwa rais wetu Rais Mwinyi, kopi zetu zote za chama cha wananchi CUF ndio zinazotumika, alizozizungumza marehemu Seif Sharif Hamad. Nawaambia ACT kazi yao ni kutukana. Hussein Mwinyi kazi yake ni kujenga, anafuata sera za wananchi, chama cha wananchi CUF, na unalomwambia analifanya. Mimi nilimwambia Mheshimiwa Hussein Mwinyi hospitali hakuna dawa, nikapita nikawaelezea wagonjwa, haikufika wiki kati ya dawa. Sera za nani zale? Za wananchi CUF. Nilimwambia stendi gari watu wanapata tabu, tabu wanazozipata watu hawajui washuke wapi wapande wapi, akaleta gari zinashuka darajani. Tunakwambia Mheshimiwa Rais Mwinyi, suala la gari tukimaliza kampeni lisisimame pale pale gari. Leo tuna mbunge wetu wa Malindi na mambo mingi na tena na mambo mingi, lakini natoa hizi kidogo tu. Wazanzibari na Watanzania, na waambieni chama cha CUF ni chama ndio mwalimu wenu. Kila kitu tunachokifanya sisi ndicho kinachoanzisha, na Rais Mwinyi hakosei. Alikaa na Maalim Seif, mimi ni shahidi, alikaa na Maalim Seif akakaa na siku mbili tatu tu, siku mbili tatu akazifanyia kazi. Nyie kazi yenu labda kelele, rais ana hivi, rais ana hivi. Hakuna hiyo. Chama cha CUF kinafanya kazi cha kuwatetea Wazanzibari. Chama cha CUF, nyinyi mnaona tu hizi gari nafikiri zinakuja bure pale. Tunafanya kazi sisi, tunakaa na vyombo vya habari.
Ni siku ambayo watu watakwenda kwa siri, hakuna ambaye atajua mwenzake nani kaenda kumpigia nani. Sasa wapo watu wanaogopa kwa sababu ya tofauti za vyama. CUF tunafungua mlango mapema, hatuna ubaguzi, hatuhitaji kwamba huyu kwa kuwa ni CCM tusimfikie kwenda kumwomba kura. Tutagonga nyumba kwa nyumba hodi, tunaomba kura yako, mchague Atie Ali Magram. Akiwa ACT tutakwenda tutajenga hoja kwamba kati ya huyu na huyu, huyu anatosha kwa vigezo 1, 2, 3, tutaomba kura. Na asiyekuwa na chama sote tutawapitia kwa lengo la kuitengeneza Zanzibar yetu, kwa lengo la kulijenga jimbo letu, na jimbo litajengwa na sera bora na kiongozi bora ambaye ni Mheshimiwa Atie Ali Magram. Na waomba tukamchague, na pindi tutakapomchagua sisi chama chetu mnakijua, dhamana ya kulinda kura zitakuwa ni za chama, dhamana ya kuhakikisha tunatangazwa zitakuwa na chama. Lakini wakati wewe umeshamchagua na kura umetosheleza, umehakikisha wewe umepiga kura na mumeo au mume na mkewe na mtoto wake na rafiki yake na jirani yake, CUF tunachukua dhamana hadharani, kura zetu zitalindwa. Kama kulindwa hazitoshi, kama tutashinda tutasimama kidete kuhakikisha Atie Ali Magram anatangazwa mapema iwezekanavyo. Baada ya kupata kura za kutosha anakuwa ni mbunge, na hakuna wa kuzuia kishindo cha kushinda kwake. Kama noma itakuwa noma, tutahakikisha anatangazwa muda wa kuwa wananchi wamemchagua Mheshimiwa Atie Ali Magram.
Hapa wananchi wakaombwa kuachana na itikadi zao za chama na badala yake kumchagua mgombea Atie kuwa mbunge wa jimbo hilo.
Naomba sana ndugu zangu, bila kujali itikadi ya chama chako, Bila kujali, tumchukue Bi Atie kama mwakilishi wa Malindi, sio mwakilishi wa CUF, mwakilishi wa wananchi, akawawakilishe wananchi wote bila kujali itikadi ya chama, bila kujali misimamo ya watu wengine, bali anaenda kuwakilisha wote. Na mimi naamini Mheshimiwa Bi Atie hata anapoomba kura habagui watu, anawaomba wote, na watu wote ni marafiki zake. Watu wa ACT ni marafiki zake, wako wengine CCM ni marafiki zake, wako wengine hawana vyama ni marafiki zake. Maana yake yeye ni mtu wa watu wote, habagui chama wala mtu wa aina yoyote. Nawaomba sana msifanye makosa, mchagueni Bi Atie aende akaiwakilishe Malindi, tuwe tumepata mwakilishi aliyekuwa bora. Haki!
Wepesi, ni watu rahimu. Hivyo ndivyo mlivyoumbwa. Kwa hivyo endelea dada, naamini watakuchagua. Endelea kuwatumikia, kuwa mnyonge kwao, kuwa mpole kwao, watakupa zaidi na zaidi, na tunaamini inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, siku ya uchaguzi kazime zote, yani weka mkono namna hii, muangalie BAT yuko wapi, weka tiki yako vizuri, kunja nani karatasi yako kwa utaratibu, irudishe pale, alafu muombe Mwenyezi Mungu, mwambie mimi mmoja, Mwenyezi Mungu kwa karatasi hizi zifanye ziwe 200 kwa uwezo wake na Mungu, kwa uwezo wako na Mungu. Hilo jambo analiweza, ni jambo jepesi kwake, na ili zikiandikwa au zikitajwa basi ziwe zimetajwa zikiwa nyingi.
Muda wa kumnadi mgombea nao ukafika.
Nani mbunge wa Malindi? Tutampa kura zetu. Amepita hajapita? Haki, haki sawa kwa nani? Malindi tunakwenda na nani? Atie safi.
Mgombea wa ubunge Atie Ali naye hakuwa nyuma, akaeleza vipaumbele vyake.
Jimbo la Malindi, mashallah, Mwenyezi Mungu katajalia kuna vijana wengi, vijana ambao ajira hawana, vijana ambao wanadanganywa kila siku kupatiwa ajira. Lakini nasema vijana, mtakaponichagua, jimbo letu ni tajiri. Hatuhitaji sie kuajiriwa na serikali. Sisi wenyewe jimbo letu ni la dhahabu. Kama Zanzibar inavyotajika kwa upande wa Pemba kwenye zao la karafuu, sisi jimbo la Malindi tuna utajiri wa utalii. Kwani sisi jimbo la Malindi hatuna vijana ambao wanaweza kutangaza utalii? Tunao tena wazuri. Kwa hiyo vijana, mtakaponichagua mkanipa ridhaa yenu, basi muhakikishe vijana nyinyi nitawawezesha ili tuweze kutangaza utalii wetu wa Zanzibar kwenye jimbo letu la Malindi, ambao vijana wataweza kujiajiri wenyewe na kuweza kujikimu kimaisha. Jimbo la Malindi pia tuna neema ya wanamichezo. Alhamdulillah, tuna vijana wengi ambao wachezaji wa mipira na tunatoa vipaji kila leo kwenye jimbo la Malindi ambao ni wanamichezo. Mtakaponichagua nitahakikisha nitainua michezo na kuwapatia vijana huduma zote ambazo wanapaswa kupata kwenye michezo. Nitaweza kuwapatia timu zilizokuwepo kwenye jimbo la Malindi wadhamini wa kuweza timu zetu ziweze kuinuka kwenye jimbo la Malindi. Tuna timu ambazo zimekufa, hazina wadhamini. Mimi nitahakikisha vijana wa jimbo la Malindi kulileta hilo na kulisimamia, na uwezo huo nao. Mimi siye mwanamama ambaye mtakaponipa ridhaa yenu Baada ya kuapishwa, kisha nikapita na magari manene manene nikanufaisha familia yangu. Never, mimi si. Alhamdulillah, Mungu amenipa uwezo. Mimi nitawaneemesha wanajimbo la Malindi. Vijana wa Malindi wataneemeka. Kina mama wataneemeka kwenye jimbo la Malindi. Nitawawezesha kina mama wajasiriamali wa jimbo la Malindi. Kuna kina mama ni wajasiriamali lakini hawana uwezo wa kuendesha biashara zao. Nitaleta kila mwaka, nitaleta madaktari kwa ajili ya kuweza kuwafikia wazee wetu ili waweze kupata alau matibabu au kuweza kupata huduma hiyo mwaka mara moja. Nitakuwa na mfuko maalum wa jimbo la Malindi kwa maendeleo ya Malindi. Na mimi haya ninayoyafanya ni mengi tu ninayo, lakini sitojali wewe umetoka chama gani, sitojali wewe ni nani. Midamu wewe ni mwana wa Malindi, basi utafaidika na yale ambayo nitakayoyatoa kwenye jimbo la Malindi, kwa sababu sote ni wana wa Malindi, ila kila mmoja ana itikadi yake ya chama. Kwa hiyo maendeleo yatakapokuja sio kama yatakuja kwamba chama fulani. Nitakaposimama mkanipitisha kwa kura zote, nitakuwa ni mbunge wa Malindi, sio mbunge wa CUF, kwa sababu kura najua nitapewa na wana Malindi wa vyama vyote, sio wa chama cha CUF. Kwa hiyo vijana, tarehe 29 msikose kunipa kura za ndio. Kina mama mnanisikia mlokopo majumbani, maana kuna kina mama wengine kwa itikadi zao tu za kisiasa za chama tu, basi hata salamu hawataki. Tumefikia huko jamani. Salamu mtu unampa na kugeuzia uso, tusifike huko. Sie tumelelewa katika misingi ya dini. Hata viongozi waliotuongoza au waasisi wa chama hichi pia walitulea kwenye umoja na mshikamano kwa Wazanzibari. Kwa hiyo unapomwona mwenzio anakusalimia, itikia. Kila mmoja anaamini kile ambacho anachoamini mwenyewe. Lakini usisahau tu tarehe 29, pamoja kwamba unaamini kile unachoamini wewe, naomba kura yako unipe mimi Atie, niweze kukufikishieni maendeleo. Nina mambo mengi sana sana kwa ajili ya kuwajenga wana wa Malindi. Sitobagua, na mengine nitafanya ya kijamii. Mtakaponiapisha nitajenga katika mambo ya msiba kama ni mbunge nitakapokuwa, insha Allah biidhnillah. Mtakapoapishwa tu basi, wallahi nadhani maziko yoyote katika jimbo la Malindi kwa asilimia kubwa nitaweza kuchangia. Kwenye maziko kuna mambo mengi ambayo katika yale maziko watu wanakuwa wanahitaji. Kuna mashamiana, kuna sinia, kuna viti, kuna chupa za chai, kuna mabusati. Sasa mtakaponipa kura zenu, basi wallahi nakuapieni hivyo mtavipata bila ya kujali wewe unatoka chama gani. Almuhimu tu utakuja na barua yako ya sheha ya kukutambulisha wewe ni nani katika jimbo la Malindi, utaweza kupata. Tena utaletewa nyumbani hapo ulipofikia. Na pia ajira hiyo nitawapa wana vijana wa Malindi, sitotoa pengine kokote. Na Kuhakikishieni haya niliyoahidi, nitakuwa mwadilifu kwa kuzisimamia ahadi zote nilizozitoa. Na jengine bila kusahau, nitakuwa na ofisi. Maana wenzetu wanakuwa wabunge lakini ofisi zao ziko mkobani. Mimi nitakuwa na ofisi maalum kwa ajili ya kuonana na wananchi wote wa jimbo la Malindi. Mtanipa kura zenu? Mtanipa kura zenu tarehe 29?
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salim.